Game ilikuwa nzuri Msabaha, game ilikuwa nzuri. Young Africans wamefanya kile ambacho hukutarajia wakifanya, wanasema the unsinkable, unthinkable, wameweza kufanya vitu ambavyo watu wengi wakuvitabiri tofauti, kuamini kwamba Yanga atapigwa 5-5, tunarejea pale pale. Never prejudge the script of football. Upaswi kuandika script ya mpira wa miguu, huwa iko tofauti sana. Mpira una maajabu yake, na mwisho wa siku ni game plan ambayo wamekuwa nayo Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ilikuwa game bora sana. Wamezidi kumexpose Rulani Mokwena kwa yale madhaifu ambayo amekuwa nayo. Ni kocha ambaye ni single handedly plan A pekee, kifeli plan B hana nyingine. Game yake dhidi ya Richards Bay, game mbili dhidi ya Yanga zimemuonesha ni aina gani ya mwalimu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri, lakini to me respect kwa Young Africans, kwa mwalimu, kwa benchi la ufundi, wamefanya kazi kubwa sana.
Kiufundi, baada ya kuwa Young Africans goli lile limekataliwa, kuna makosa mengi yalikuwa yakifanyika katika eneo la mwisho na kuna magoli ambayo wamekosa mengi tu. Zile nafasi unazizungumziaje?
Nafasi zimetengenezwa, kumalizia nafasi ndio changamoto ambayo imekuwepo. Bahati mbaya sana Afrika ama dunia nzima sasa hivi tunapitia changamoto kubwa sana za strikers. Mwisho wa siku tuna rely kwenye midfielders ama kucheza false nine tuweze kupata matokeo. Lakini Yanga amecheza Mzize, amecheza Guede, wote ni strikers. Lakini matumizi yao yalikuwa tofauti na mtu kama striker, kwa sababu kuna striker na forward. Naona alikuwa anacheza a lot more kama forward. Guede kuna muda ana shield mipira, anaichezesha timu, anashuka chini, ilikuwa ndicho ambacho anakifanya. Mzize aliingia akacheza kutokea pembeni sehemu ya Kennedy Musonda. Kwa hiyo game taratibu inaanza kuondoka kwenye eneo la mastrikers kama ambavyo dunia ilivyoanza kupoteza namba 10 ya asili, wakaamua kuivunja traditional namba 10. Kwa hiyo tunapoelekea pia naiona kuna nafasi namba 9 itapotea, tukaja na false nine. Ndio game ambayo timu nyingi zinajaribu kuimplement. So to me nafikiri wakipata tisa mzuri anaweza kafanya maajabu, lakini out of that wanabidi tu endelee kurely kwenye false nine ikitarajia zaidi na matumizi ya viungo ambao watengeneza nafasi na waweze kuzitumia.
Kuna maeneo Yanga walikuwa bora kuzidi Mamelodi.
Psychology ya Yanga ilikuwa bora, shield to shield, toe to toe, game kama hii ngumu kabisa. Tumii katika point ya psychology walikuwa proper kabisa.